Semaji kwema?
Kwema, kwema.
Hivi ni lini uliamua hii iwe fashion, msemaji?
Tangu mwanzo wa msimu.
Sasa kila siku unavaa mpya au taratibu inakuwaje?
Kila siku navaa mpya. Nanunua au nakwenda zangu pale kwa Jerud. Naambia mkurugenzi Joseph, hebu nipe jezi mpya hapo nikawalingishie watu. Ananipa navaa.
Mpaka sasa hivi zimefika ngapi sasa kama?
Nyingi, nyingi, nyingi sana. Nyingi sana.
Na baada ukishamaliza kuivaa
Na naachana nayo natafuta nyingine mpya.
namba moja basi.
Basi umepata.
Nimepata. Ya rangi gani?
Wewe unapendeza nyekundu na blue.
Basi utanichagulia.
Nitakupa zote mbili.
Zote mbili. Ah, limeisha hilo.
Wewe mtu hatari sana.
Sasa hivi tunakuita msemaji wa timu bora ya kiume
Tanzania.
Tanzania.
Sawa, neno Tanzania pale. Msemaji wa klabu bora ya wanaume Tanzania.
Wanauliza ubora umetokana na nini lakini? Maswali mengi semaji.
Wavimba macho hao. Watu wenye roho mbaya, wasiopenda kuona mafanikio yetu. Ndo nafikiri wajui. Wanajua lakini wamechagua kutoelewa. Kuna wimbo wetu mmoja unaimbwa nalia lia mama oh, tukifanya vizuri wengine wananuna tu, hawana lolote, wivu tu.
Ni wivu tu.
Hawana lolote, wivu tu. Ni wivu tu. Wanajua kwa nini Simba tumekuwa klabu bora ya dunia. Labda nikuonyeshe. Haitoki hapa.
Haitoki, eh?
Haitoki. Lakini kiuhalisia hii ndiyo imetupa klabu bora ya mwaka.
RS Berkane.
RS Berkane. Hii ni fainali yetu. Nataka nikuoneshe safari yetu ya sisi kufika hapa. Kuna hii hapa nayo imetupa klabu bora ya mwaka. Hii Stellenbosch.
Stellenbosch.
Umeona bana? Hii ni nusu fainali hii. Umeona bana? Robo fainali iko wapi ile ya Al Masry? Umeona? Kwa hiyo wanajizima data tu. Kaa mamangu, kaa mamangu. Usionyeshe watu nani. Mambo hayo.
Usionyeshe.
Tuzo hii ya klabu bora ya mwaka Simba tumestahili kupata kwa sababu ya ubora wetu ambao tuko nao kwenye ngazi ya taifa. Na hata wao wakati wanapewa tuzo hii mwaka juzi iliwekwa wazi ni kwa sababu ya ubora wao kwenye michuano ya kimataifa pale ambapo walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Hivyo vingine makombe ya ndani ilikuwa ni nyongeza tu, lakini kigezo namba moja kilichowafanya wao kuwa klabu bora ya mwaka 2024 ilikuwa ni 23 nafikiri, ilikuwa ni fainali waliocheza ya kombe la shirikisho Afrika. Kile ndio kigezo kilichowapa wao kuwa klabu bora ya mwaka Tanzania. Mwaka huu au mwaka jana, kigezo ambacho kimetupa sisi kuwa klabu bora ya Tanzania ni fainali ambayo tumecheza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sioni kwa nini wao wanakataa huu kweli. Ndio narudi pale pale kwamba wivu tu, hawana lolote. Ni wivu tu. Dunia nzima inajua kwamba Simba amecheza fainali ya kombe la shirikisho, na BMT wameweka vigezo hivi ama standard hii kwa makusudi kabisa, ili kwamba watu wasiwe na maono ya kushindana tu ndani humu, watu wasiwe na malengo ya kushindana tu humu ndani, watu wawe na malengo ya kushindana kwa ngazi kubwa za kimataifa, na huko ndio unapata a true champion. Humu ndani tutajidanganya danganya tu. Sijui umenielewa vizuri mama, eh? Humu ndani ndio hivyo, mtu amekuwa bingwa, mara sijui refa kafungiwa, Kashushwa daraja, mara sijui timu imefanya mabadiliko ya kikosi kizima. BMT na akili zake akupe ubingwa wewe, marefa karibia wanne wameshushwa daraja kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo wakaona hii haiwezi kuwa kigezo, huku magilini mengi, wapi pako sawa sawa ni kwenye international level. Na mimi niwapongeze BMT kwa kuamua hivi, kwa sababu hivi sasa tuzo anakwenda kupewa mtu ambaye anastahiki. Kwa mfano wangesema mafanikio ya ndani haya ndio yawe kigezo cha mtu kupewa tuzo. Ukija kwenye ngumi kila siku watu wanapigana, sijui ukienda Rivers wapi, sijui Riverside Bar kuna ngumi zinachezwa, ukienda sijui Friends Corner kuna ngumi zinachezwa, DDC Keko kuna ngumi. Sasa hao mabingwa wote hao waje wagombanie tuzo ya BMT, si itakuwa vuluvulu hiyo? Haya, twende kwenye riadha. Kuna riadha kila Jumamosi, Kawe Marathon, Goba Marathon, Tabata Marathon. Yaani watu wakishashiba zao bia wanaweka marathon. Bingwa huko na yenyewe uje wamshindanishe kwenye tuzo ya BMT. Wakaamua waweke standard ya kimataifa. Kwa nyinyi shindaneni, kimbieni kimbieni, sijui nini nini marathon, lakini anayekwenda kushinda ama kushindana kwenye international marathon Mabelini huko Malandani huko, huyo sisi ndio tunamtambua kuwa mchezaji bora ambaye anafaa kuingia kwenye kinya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi tumestahili sana kuchukua hii tuzo na fainali na tunaweka wazi kwamba msimu unaokuja, yani mwaka huu, sisi Simba hatustahili tuzo ya BMT kwa sababu kimataifa hatujafanya vizuri. Yani mwaka huu wa 2026 tumeishia hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo hatustahili, wala msimu unaokuja hatutojitamanisha wala kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Yaani hamuifikirii kabisa.
Hatuifikirii kwa sababu kwenye level ya kimataifa hatujafanya vizuri. Lakini msimu wa mwaka jana sisi tumestahili kuwa klabu bora ya Afrika kwa sababu ya fainali yetu ambayo tulicheza.
Ahmed, umezungumzia kuhusiana na waamuzi hapo, umenikumbusha Ally Kamwe kuna siku alishai kufanya interview akazungumza ya kwamba anashangaa ujasiri wa wewe kuzungumza kuhusiana na waamuzi huo unautoa wapi, na alienda mbali zaidi hadi aliomba radhi kwa kauli ambazo wewe umekuwa ukizungumza kuhusiana na waamuzi.
Kauli gani?
Kama hivi hapo ulivyotoka kuzungumza ya kwamba waamuzi wameshushwa daraja kwa ajili
Mimi nina akili timamu. Na akili timamu.
ukimaanisha
Naozungumzia wale ambao tayari wameshakuwa committed na makosa. Sijui umeelewa kwamba huyu kashushwa daraja, huyu kafungiwa, of which ni kweli.
sio shutuma.
Sio shoot. Sasa hawa wengine wanatoaga shutuma, ndio maana wanajikuta kwenye matatizo ya kimaadili na hivyo na hivyo. Kwa mimi yule ambaye tayari ameshakuwa ameadhibiwa, ndio nasema yule kaadhibiwa.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye dabi. Ulifanywa mahojiano Ahmed, ukasema kama mtaruhusu Simba mfungwe na Yanga dabi hii, basi ubingwa kwenu bye bye. Kwa alama moja hii mlioikusanya mbele ya Yanga, na bado mnauota ubingwa?
Matumaini ya ubingwa sasa yamekuwa 50 kwa 50, ama 60 kwa 40. Mwenzetu ana 60, sisi tuna 40 kwenye upande wa asilimia. Sehemu pekee ambayo ingeweza kuweka hai zaidi matumaini yetu ya ubingwa ilikuwa ni kwenye mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5, kwa maana tungefanikiwa kupata ushindi katika mchezo ule, gap lingebaki pointi 2. Gap la pointi 2, tuna uhakika lazima angepoteza kwa sababu pressure ingekuwa ni kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo tumepoteza hiyo nafasi, gap limebaki kuwa alama 5 ni ngumu. Unahitaji mtu adondoshe alama 2, inakuwa ni alama 5 zote inakuwa ni ngumu tena, sio against wewe, against timu nyingine. Ni ngumu kusema kweli. Ukiwaangalia wapinzani wenyewe waliobaki huko mbele, Wengi ni goi mama goi wakina Singida au sijui wakina Azam ni watu ambao ni watu ambao hawajitambui tambui.
Hao ndio Goi Mama Goi.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumwekea matumaini mtu kama huyo. Hii vita tulikuwa tunaimaliza wenyewe. Kushindwa kuimaliza wenyewe maana yake ni kwamba tumempa nafasi kubwa mpinzani wetu kutangulia kwenye ubingwa. Na nilisema wazi kwamba vita unayoweza wewe mwenyewe usimwachie mtu. Kutegemea Dodoma Jiji aje amzuie ni katika mambo magumu. Ni kujitia pressure bure. Kutegemea Singida aje amzuie Yanga, yani ni mambo magumu. Unaweza ukashangaa siku ya mechi imefika ukaambiwa mchezaji fulani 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 amesimamishwa kwa sababu fulani fulani fulani. Mechi ikiisha wale wachezaji wakaomba radhi, wakasamehewa, wakarudi kwenye timu. Ni nini mambo ambayo yanaleweka. Au kwenda kwenye mechi first 11 ya timu ikabadilishwa yote, wakacheza saidi ya fundi tupu. Yani ni mambo ambayo yanatokea, yanawezekana. Sasa huwezi kuweka matumaini kwenye timu kama hiyo. Tumekosa nafasi ya kumfunga, maana yake ni kwamba tumejiwekea mazingira magumu ya sisi kupata ubingwa. Lakini all in all sisi tutaendelea kupambana on our side, tutaendelea kushinda michezo yetu, na mwisho wa msimu tukae tuangalie tumeanguka wapi. Lakini yote kwa yote ni kwamba msimu huu hata kama tunapoteza ubingwa sio kwa sababu mpinzani wetu ametuzidi. Ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita alichukua ubingwa kwa gap la alama 5. Katika hizo alama 5, 6 amechukua kwetu. Maana yake sisi tumempa ubingwa mpinzani wetu. Msimu huu anatupita kwa gap la alama 5, lakini mimi na yeye tumegawana alama kwenye michezo yote miwili. Maana yake ni kwamba sisi tumepoteza ubingwa kwa timu ambazo hazikutarajiwa. Ndio hao wakina Dodoma wanachukua sare kwetu, wakina Azam hao, wakina Pamba. Yaani wale nyonde nyonde ndo wamefanikiwa kutuzuia na kutunyima sisi ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kwenye eneo la kujipima, tunajipima kwamba timu yetu imeongezeka ubora kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpinzani wetu hajapanda mgongoni kwetu kuelekea kwenye ubingwa, bali ni makosa na madhaifu yetu sisi kushindwa kuziadhibu timu ndogo ndogo na hatimaye zikanufaika kupitia sisi.
Hawakushtuliwa na ujasiri wa Chukuchuku siku ile alivyokuahidi kwamba ataenda kufanya kazi ambayo nyinyi mlishindwa kuifanya?
Ni maneno ya kijasiri tu alikuwa anazungumza. Singeamini kama angeweza japo alini surprise kwa aina ya kiwango alichokionyesha, na nafikiri kuna vitu viwili. Ni fatigue walotoka nayo kwenye dabi ikawapelekea kucheza vile dhidi ya KMC, au waliwadharau KMC kwa kuwa wanaburuza mkia, ndio maana wamepata, ndio maana wanaburuza mkia, kwa hiyo watakuwa wepesi, ikawa tofauti. Lakini yote kwa yote KMC angeweza kuondoka hata na sare kama haki ingetendeka.
Kulikuwa na malalamiko ya kwamba tiketi zimefichwa kwenye kuelekea mechi ya dabi, na hii baada tu ya mechi kukamilika watu walikuwa wanazungumza maliko haya. Mlipokea kama uongozi taarifa hizi?
Sijui zilifichwa wapi na sijui zilifichwaje, kwa sababu tiketi zipo kwenye system. Watu wanatakiwa waende wakanunue, hawaendi kununua. Sasa unaposema tumeficha, tumefichaje? Tumeficha na nani? Tumeficha vipi na tumemfichia nani? Ukweli ni kwamba mechi ile mashabiki wa Yanga hawakununua tiketi. Yaani huo ndio ukweli. Hawakununua. Inawezekana 15,000 ni mlima mrefu kwao. Na hiyo inatokana na maisha ambayo wameshazoeshwa ya kuingia ingia bure na vitu kama hivyo. Kwa 15 ilikawa mlima mrefu, lakini tiketi zilikuwepo kwenye mtandao ambapo unaweza kununua kwa njia ya simu kwa wale watu wote wenye N-card, au la ukaenda kwenye vituo, na vituo vilikuwa wazi. Ukienda pale Kariakoo kwa Lampard yupo anauza tiketi, na wasiliana na yule dada anayeuza tiketi, namuuliza vipi, ambia hakuna watu. Sasa tiketi zimefichwa vipi? Ni kwamba wao wenyewe mashabiki wao hawakununua Tiketi. Sisi mashabiki wetu walinunua tiketi, lakini a day before wao waliharibu taswira ya dabi kwa viongozi wao kwenda kutibua uwanja na kuelezea kwamba uwanja haufai kwa dabi. Kesho yake watu wengi wakaamka na maswali na speculations kwamba mechi imeahirishwa. Mimi nimepokea simu nyingi watu wakiulizia, bana mechi vipi, nasikia mechi imeahirishwa. Unaanza kumjibu mtu mmoja mmoja. Sasa hao ni watu ambao wana access ya kukuuliza. Ambaye hana access ya kukuuliza anabaki na dilema, mwisho siku anaona ngoja nisubiri kwenye TV. Kwa hiyo dabi ile kila kitu kilikwenda sawa sawa, na wao wenyewe hawakununua tiketi.
Hivyo mkaona kama kulikuwa kuna sababu ya nyinyi pia pengine kuiga vile ambavyo wao wanafanya baada kama kwa sababu siku ile uwanja ulikuwa na mapengo. Mashabiki hawakuja kwenye ule uwanja. Hakuona labda kulikuwa kuna fursa kwa mashabiki ambao walikuwa nje kuwaruhusu waingie pia bure?
Sisi tutacheza mechi hata watu wawili majukwaani, lakini kila mtu lazima alipie. Uingize mtu bure amuone Chama anafunga Puskas kweli? Kweli?
Kasi lazima ilipiwe.
Bure unaingiza timu yenye wachezaji wa nani? Wewe wewe bure, haiwezekani. Sisi hiyo ndiyo standard yetu ambayo tumejiwekea, na sio uwanja ulikuwa na mapengo. Ile sehemu nyingine ambayo unaona haikukaliwa na watu, hakukuwa na mabenchi, kwa hiyo watu wasingeweza kukaa. Sehemu zote ambazo watu wanaruhusiwa kukaa ni zile ambazo zina mabenchi na zote zilikuwa zimejaa. Lakini hata watu wangekuwa wanne, yani uwanjani kuna Mzaramo, kuna Pasi Milioni, Kisugu na K Mziwanda ndio wamekuja, mechi ingechezwa, alafu nje kuna watu wengi nje, wasingeingia ndani. Yes, tunataka kutengeneza utamaduni wa watu kuchangia vilabu vyao kwa kulipia.
Okay. Sawa. Kwa nini mpaka sasa hivi msemaji, tunavyozungumza mmehama kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo?
Ya, tumehama Meja Jenerali Isamuhyo, tumeelekea KMC kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania. Kwa hiyo tukasema tukiendelea kuutumia uwanja huu tunaweza tukauharibu. Kwa hiyo acha tuhamie uwanja ambao hauathiriwi na mvua, kwa maana uwanja wa nyasi bandia. Kwa hiyo mvua zikikata na mambo yakishakaa vizuri, tunaweza tukarejea nyumbani kwetu kwa milele.
Na kwa nini KMC? Yaani mlivyoangalia options za kuhamia viwanja, kwa nini ilikuwa ni maamuzi KMC?
Tumeangalia uwanja ambao hauwezi kuathiriwa na mvua kwa kipindi hiki. Na hapo nazungumzia either KMC ama Azam Complex. Kwa hiyo tukachagua KMC kwa sababu ya ukaribu wa eneo lenyewe, lakini bado tunaona nafasi ya kuangalia ni sehemu gani nyingine sahihi inaweza ikatufaa kwa msimu huu kwenye kumalizia mechi ambazo zimebaki.
Msemaji, umegusia goli la Puskas hapo, na nilikuwa napita kwenye page yenu ya Instagram, nimeona kuna kitu mmeandaa kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Mmesema ya kwamba kuna namna ambavyo mashabiki wakilipia lile goli wanapata nafasi ya kulisikia simu ikiwa inaita, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa hivi mwendeleo ukoje kwenye hili?
Kwanza niseme tu kwamba tumeamua kufanya hiki ambacho tumekifanya kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni sababu ya kibiashara, na sababu ya pili ni sababu ya kuendelea kulienzi na kulitukuza goli ambalo limefungwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, na lengo ni kuendelea kumfikishia hata yule ambaye hataki kuona na kusikia ya kwamba Simba wamefunga goli bora.
Hilo ndio lengo.
Hilo ndio lengo. Lakini vile vile lengo la kibiashara. Chama amefunga goli zuri sana, tunakubaliana hivyo. Watu wote wa dunia hii tunakubaliana kwamba Chama amefunga goli zuri. Mpaka wale ambao wametangulia mbele za haki wanatambua ya kwamba huko duniani Chama amefunga goli bora. Na sisi ambao tuko kwenye hii dunia hapa tunaishi tunapishana, tunatambua kwamba Chama amefunga goli bora. Sasa goli bora kama la Chama sio la kuliacha hivi hivi. Lazima na sisi kama klabu Tufanye biashara kupitia goli hilo, kwa sababu sisi tumewekeza kwa Chama. Ukishawekeza lazima upate mrejesho wa investment yako, return of investment. Amefunga goli zuri Chama, liishie hivi hivi tu? Hapana, hebu tupate mrejesho baada ya kuwekeza. Chama hajafunga lile goli kwa sababu kazaliwa afunge. Chama akafunga lile goli kwa sababu amewekezwa afunge namna ile. Analipwa vizuri, usafiri mzuri, anakaa bahari anaiangalia hivi usiku, dolphin wakiwa anacheza anawaona, ana relax, anapata akili timamu. Kwa tumewekeza kwa Chama, ndio maana amefunga goli kama lile. Sasa lazima tupate mrejesho wa kile ambacho tumewekeza. Sasa tumeshirikiana na kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom kuweka mwito ama caller tune. Kwa hiyo ukinipigia simu mimi unasikia Mwamba Lusaka anaunguruma kwenye simu yako ya mkononi. Unakuwa kwanza umelipia hilo goli, pili umeichangia klabu yako, lakini tatu umeendelea kulisikiliza hilo goli. Na ngoja nikusikilizishie wewe binti wewe. Nikusikilizishie binti wewe. Unajua ukahadithie watu huko, umeona bwana. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata taarifa za goli la Chama.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Kwa Elie Mpanzu anaunyanyua.
Kuna utamu wa bao alafu kuna utamu wa bao la Clatous Chota Chama dhidi ya wananchi.
Pia kuchuchumia ya Elie Mpanzu, what an acrobatic from Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama.
Bao lililobeba hisia za ulimwengu. Dunia imesimama na kuungana kwa pamoja kumtukuza Chama. Bao zuri la tuzo ya FIFA.
هدف فولكلوري، هدف للتاريخ، يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات، يا كاتب التاريخ.
Asante Chama kwa bao bora na asante kwa Mpanzu kwa pasi nzuri. Watanzania wamefurahi, Afrika imefurahi, dunia na FIFA wamefurahi. Simba nguvu moja.
Kwa Elie Mpanzu anaunyanyua.
Namba unayo.
Msumari wa moto, dakika ya 10.
Dakika ya 10. Kwamba dunia imeungana.
Aise, ila wale wana bahati. Umeona bwana. Sasa hapa tunafanya biashara na wana Simba, na wao ni sehemu ya kuonesha support yao, ni sehemu ya kuthibitisha kwamba wao ni mashabiki bora, na mashabiki bora wanapimwa kwenye kuisaidia klabu yao kufanya biashara, sio kulipa fine. Kulipa fine kule ni kukandamizwa. Shabiki bora ni kwenye maeneo kama haya ambapo anachangia kufanya biashara nzuri na klabu yake. Kwa hapa mashabiki wa Simba wanalipia huu mwito, wanaweka kwenye simu yao, ukimpigia unasikia hilo goli, unakuwa umefanya vitu viwili. Umeendelea kulihuisha goli, umeendelea kulifanya goli liendelee kuishi, lakini umefanya biashara na klabu yako ya Simba Sports Club. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba kwamba bidhaa hii tunatakiwa kuipupia kwa pupa kwa maslahi ya Simba Sports Club. Yamekuja maoni mengi, wekeni mabango, wekeni nini, wekeni nini. Ni sawa, lakini tukiweka bango tunakukera ndio wewe mpinzani, lakini hatufanyi biashara pale sisi kama taasisi. Hakuna faida tunapata pale. Sana sana tunalipa halmashauri, wanapata mapato. Klabu inakuwa hakuna kitu ambacho tumeingiza. Kwa hiyo tunalipeleka hili goli kibiashara. Na hapa soka tumemaliza, bado tunakuja na kitu kingine tena tutakifanya kuhusiana na goli la Chama na mambo yote ya Chama ambayo ameyafanya Simba Sports Club. Kweni na subira, kweni na subira. Mambo mazuri yanakuja kuhusiana na ambapo itakuwa ni sehemu ya revenue ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumefikia hapo, na Mwamba Lusaka goli lake hivi sasa limeshafika Zurich, na wameshaanza kuliperuzi kuangalia namna gani linaweza likaingia kwenye tuzo ya goli bora la mwaka.
Okay. Sawa.
Semaje, tukistiki hapo kwa Chama, mechi ambayo iko mbele yenu ni mechi dhidi ya Mashujaa, ambapo kwanza kabisa nahitaji uniambie maandalizi yanaendaje kuhusiana na Mashujaa mnavyoenda kukutana nao, lakini kama unakumbuka mechi ya mwisho kwa Clatous Chama kucheza kabla ya kuondoka Simba alicheza dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo yes, kwa maana hiyo sasa unatarajia nini kutoka kwa Clatous Chota Chama anavyorejea Simba na anavyoenda kukutana na Mashujaa tena, ikiwa ile ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho kuicheza?
Ni hiyo kweli? Wapi ilikuwa? Kigoma. Ni kweli eh? Sawa. Tunaelekea Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa FC. Kikosi kinataraji kuondoka kesho Jumatano mchana siku ya tarehe 13 kuelekea Kigoma kwenda kuwafuata wapinzani wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya kutoka kwenye mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison, ambao tunashukuru hatukupata majeraha ya mchezaji yoyote yule. Tulikuwa na majeraha ya Shomari Kapombe, lakini mechi ya Prison ilionelewa kwamba apumzike ili aweze kurejea mechi dhidi ya Mashujaa. Mapumziko hayo yamekwenda vizuri kwa upande wake na sasa yu tayari kwenda kuwakabili Mashujaa, na wengine wote wako timamu kwa ajili ya kwenda kuwakabili wapinzani wetu katika mchezo huu. Mchezo dhidi ya Mashujaa ni mchezo mgumu sana. Unabeba vitu vingi, unabeba historia ya Simba na Mashujaa, na kumekuwa kuna kahistoria ka upinzani ka sisi na wao tangu akiwa timu ya madaraja ya chini. Wameshawahi kutufunga goli 3-2 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakatuondoa kwenye kombe la shirikisho. Kipindi hicho linaitwa kombe la Azam Sports Federation, lakini tukaja tukacheza nao tena hatua robo finali ya kombe hili la shirikisho, wakatutoa tena tukiwa na kocha mkubwa kweli kweli Abdul Haq Benchikha, wakatutoa. Lakini tumekuwa tukipata ushindi wa goli 1-1 sisi dhidi ya wao, hasa tukicheza katika uwanja wa Lake Tanganyika. Msimu uliopita ilitulazimu tushikilie roho kweli kweli mpaka dakika ya 90 na milioni huko Steven Desse Mukwala ndipo akadhihirisha kwamba yeye ni striker refu kuliko goli, akaweka heda moja ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo tumekuwa na upinzani mkubwa sisi na Mashujaa, lakini haitakuwa msimu huu wala haitakuwa safari hii. Safari hii tunao timu ya kimaajabu sana, tunayo timu bora kweli kweli. Nyakati hizo tulikuwa tunapata tabu mbele ya Mashujaa kwa sababu hatukuwa na Libasegeye kwenye timu yetu. Tulikuwa tunapata tabu kwa sababu Chama alikuwa hajabatizwa ambavyo yuko hivi sasa. Sasa Chama yuko vizuri, hatuwezi kupata tabu Simba Sports Club. Tulikuwa tunapata tabu sisi kwa sababu hatukuwa na Anicet Oura nyakati hizo. Simba ilikuwa inahangaika kumfunga Mashujaa kwa sababu hatukuwa na Selemani Mwalimu Gomez. Simba tulikuwa tunahangaika kwa sababu hatukuwa na Rushine wala Toure. Simba hatukuwa na Nickson Kibabage. Ya Simba tulikuwa hatuna Kante. Sasa hivi sasa tuna hao watu wote hao. Simba hatuwezi kupata nyakati ngumu mbele ya Mashujaa. Vyovyote itakavyokuwa, Mashujaa lazima afe nyumbani kwao pale pale Lake Tanganyika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunasema hivi kutokana na ubora wa timu tuliyokuwa nayo, tunasema hivi kutokana na aina ya benchi la ufundi tulilokuwa nao, na tunaheshimu na kutambua ubora aliyokuwa nao Mashujaa, ushindani aliyokuwa nao mwalimu wao Jamhuri Julio Kiwelo, lakini standard na quality ni mbingu na ardhi. Atafia pale nyumbani kwao, mnyama yena yena anarejea kutoka Kigoma akiwa na alama tatu, mawese, migebuka pamoja na vitenge vya Kongo.
Sawa, tunaelekea ukingoni Ahmed. Hivi Clatous Chota Chama ambaye ni huyu wa Simba na yule Chama ambaye alikuwa Yanga, tofauti yao ni nini?
Chama hajawahi kucheza mpira Yanga.
Alikuwa anacheza nini?
Alikuwa ana bobish.
Ana bobish. Bobish ndio kuoje usemaje?
Kubabaisha. Chama hajawahi kucheza mpira Yanga. Hajawahi. Hajawahi. Wewe niambie amewahi kufanya kitu gani Chama akiwa na Yanga? Niambie, si mwaka jana tu hapo. Amewahi kufanya nini? Hajawahi kufanya chochote. Ni kwa sababu sio klabu ya maisha yake, sio klabu ya ndoto yake. Ni watu ambao walijaa kichwa kichwa, na yeye akawapokea kama walivyokuja, akachukua mzigo wake wa kutosha kwa mwaka mmoja, huyo akaenda kufanya maendeleo yake. Alivyomaliza amerudi kuja kufanya kazi kwenye klabu ya maisha yake. Na ndio maana haishangazi kuona wao ndo wanashangaa, huyu si tuliona amezeeka huyu, si tulikuwa tunasema ameshachoka, mbona anacheza kama yeye ndo Chasambi, yani ana miaka 17. Wanashangaa hivi sasa. Ndio maana juzi kati mtu mmoja akasema haiwezekani Chama acheze dakika 120. Ukipendacho roho hula nyama mbichi. Chama yupo kwenye timu ya roho yake, timu ya maisha yake, timu ya familia yake. Chama anaweza kukatika hata kichwa akaendelea kucheza na asitolewe kwa sababu ya mapenzi yake na Simba yake. Ndio maana anaweza kutoa kila kitu kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Wakati mwingine kabla haujamshobokea mtu kamsajili, mpime kwanza moyoni mwake yule mtu anazungumza nini. Sijui umeelewa eh?
Kwa maoni mwake Chama alikuwa anazungumza nini kipindi kile?
Ni Simba Sports Club. Ni Simba Sports Club. Chama anatupenda na sisi tunampenda Chama. Ndio maana yeye anaweza akajitoa sana na sisi. Na sio tu Chama, wako wengi.
Wako wengi.
Wanaenda tu wanabobish kidogo kule hapa. Juma Kaseja Juma, sijui umeelewa eh? Walikuja kichwa kichwa, akaenda akachukua milioni 50 kipindi hicho hela maana, akaikomba wa akabobish mwaka mmoja tu wa kauli zake Simba Sports. Emmanuel Arnold Okwi, tukirudi zamani zaidi za moyoni, Mogera Golden Boy. Kwa hiyo sisi ndo tunachowafanyia bana, wale watu wanakutamani sana. Nenda akachukua hela ile. Unachukua unakudi zako hapo. Kuna wengine sitaki kuwataja. Wapo hapo wanachukua hela yao, baada ya hapo wataangalia mipango mingine kama ni kurudi Simba Sports ama kustaafu.
Kwa Niyonzima hakuwa na mapenzi na nyie sasa? Hata kwao pia situation ndio hiyo.
Sisi tulimkamua vya kutosha Niyonzima. Vya kutosha kabisa. Na akatupeleka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sisi wala hakuna shida.
Mlimtumia ipasavyo.
Tulimkamua, kuna kutumia na tulimkamua akamalizika kabisa. Ushakula skilimu ya kwenye kikaratasi. Lile fundo la mwisho lile unafanya ndo sisi hapa. Sisi na Niyonzima.
Haya bwana, sawa. Tumalizie na hili Ahmed. Jana PMTV ilifanya mahojiano na Wilson Oruma, akashukuru na akapongeza pia harakati ambazo ulizifanya kwa ajili yake, lakini akasema ili kulipa hilo deni hata msimu huu Arsenal inaenda kuchukua ubingwa wa UEFA pamoja na Premier League.
Wilson Oruma mtu chuma. Mzee wa Jambia. Tunasubiri mahakamani hatupeleki. Yaani hatuendi mahakamani, yani da. Yani da. Sijui lini tunakwenda mahakamani. Mtikila na hamu sana na hiyo kesi. Wilson Oruma ni moja kati ya watu bora sana. Na ni moja kati ya katika hawa wachambuzi wanaochambua kwenye hii tasnia, katika watu bora tuliokuwa nao ni pamoja na Wilson Oruma. Anajua mpira. Anajua mpira, anaufuatilia mpira na anaishi kwenye mpira wa miguu.
Mimi nimekuwa naye kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, nimecheza naye na Yanga wasitegemee msamaha wa Wilson Oruma. Wilson Oruma ni mtu jiwe kweli kweli. Sisi ashie kutupiga tukio moja. Alitukosea na hakutuomba msamaha, na kwenye vikao vya timu yetu yeye anakuja kila siku na hatumdai. Sasa huyo sio mtu wa kawaida hata kidogo.
Mlisamee wenyewe tu.
Tuliachaga tu, sijui umeelewa. Tukiitisha kikao cha kuja kudai jezi zetu, Oruma anakuja kwenye hicho kikao na hatumuulizi. Sasa huyo mtu wa kawaida. Kwa sio mtu ambaye anatishika tishika kirahisi. Na sisi tuko naye bega kwa bega. Tutasimama naye kwa sababu tunaamini anapigania haki. Na Oruma ana uchungu zaidi na mpira wa Tanzania pengine kuliko viongozi ambao unaofahamu. Yes, ana uchungu zaidi na mpira wa hii nchi kwa sababu anaufahamu na anaujua nje ndani. Kwa hiyo anachokisema kitu anasema akiwa ana maslahi mapana ya kutaka kukomboa mpira wa Tanzania. Yote kwa yote, sisi tunaendelea kusimama naye kuhakikisha kwamba hili la kwake ni letu, na sisi tunasimama naye mpaka tamati yake. Oruma ni shabiki mwenzangu Arsenal ambaye baada ya kukaa eda kwa muda mrefu hatimaye mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa England pamoja na ubingwa wa UEFA. Yaani hiyo haihitaji mjadala, mambo yameshanyoka namna hii. Arteta anakwenda kutuvisha taulo wana Arsenal baada ya miaka mingi kweli kweli.